Lakini pia toka tukio hili limetokea, sidhani kama Kariakoo imeendelea na mwenendo wake wa kawaida wa kufanya biashara, haijaendelea. Sasa nitoe rai au nitoe maelekezo kwamba kwa yale maeneo ambayo hatari iko mbali, wananchi waendelee kufanya biashara zao, lakini kwa eneo hili ambalo kuna hatari na majengo ya jirani na uchochoro wote huu, ningeomba sana ufungwe, ila wataalamu wawepo, kazi ya kufukua jengo iendelee na watu wasiwe karibu, kwa sababu hatuwezi kujua tunapokwenda kufumua lile jengo na lilivyokaa, kuna uwezekano wa jengo kuporomoka tena. Kwa hiyo niombe sana watu wawekwe mbali, lakini kwa maeneo mengine biashara ziendelee ili watu wafanye shughuli zao za kiuchumi.